Hivi ni shehe ambaye amepata ajali, lakini pia mwanzo wake unaelezwa kwamba alisomewa Albadili. Shehe, nafahamu ya kwamba alikuwa ni rafiki yako na mtu wako wa karibu kwelikweli. Taarifa ambazo zipo na hiki kilichotokea, una kipi cha kuzungumza?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah biqauli thabit. Ndugu zangu, wallahi wa billahi natamania kusema, lakini kila nikitafuta pahala pa kusema sijui nianzie wapi. Ndani ya wiki hii ni wiki moja ngumu kwangu sana. Ndani ya kipindi hiki ni kipindi ambacho kimekuwa au mwezi huu wa 9 umeingia vibaya kwangu. Ndugu yangu, nilipopata habari kwanza ya msiba, nilipata SMS usiku, lakini pia nikapigiwa simu na moja ya vijana marafiki zangu dhidi ya msiba wa ndugu yetu Habib Sayyid. Ni msiba ambao kila mmoja umemgusa, ni msiba wa kila mmoja umemgusa. Hasa sitaki niseme kwa sababu haliji jambo ila jambo kalipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na halitokupata jambo lolote ila Allahu kaliandika. Mwanadamu kabla ya kuzaliwa kwake tayari kashaandikiwa mwisho wake. Anasema almaut haq tatafarraqu min alasbabi, mauti yapo haya, ila sisi tunatofautiana katika kufa. Huyu anakufa ni kwa ajali, huyu anakufa ni kwa maradhi, huyu anakufa ni kwa mitihani. Mwingine wasikia mtu anaumwa mpaka anakufa. Lakini mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema umati wangu wengi watakufa ni kwa hasad. Hasad, akasema wala tahasad, wala msifanziane hasad. Na msiba unapotokea yatakikana tuchukue, tuuchukue, tuubebe, isije kawa ni sababu ya sisi kutufarakanisha, kwamba lau isingelikuwa ni dua aliyofanyiwa, lau isingelikuwa amepanda ni gari lile, asingelikuwa amekwenda kule Dodoma ambako ajali imempatia Alhabib, basi isingelitokea. Ndugu yangu, kila mmoja kashaandikiwa mwisho wake. Amini hilo. Hii dua tu ni sababu. Na Allahu subhanahu wa ta'ala, ukimwombea mwenzako kheri, Allah anaanza na wewe. Nahitaji niseme hili tena kwa hisia kubwa sana. Leo sisi tunafanziana sana husda, hasadi. Nimeumia sana Sheikh, na insha Allahu ta'ala kwa jambo ambalo tunakusudia kulifanya, hazitopita siku 10 kuanzia leo, hazitopita siku 10. Wale wote walioshiriki kisomo kile cha kumnuizia mwenzao kwamba Allah huyu asambalatike, taasisi yake isionekane. Serikali, hebu isikilize video hii kwanza, ndugu mtazamaji, hebu sikia nia wanavyozitia, nia wanavyomwombea mwenzao mabaya, wanamwombea shari asisikike. Afanya jambo la kheri, shekhe, mtu anawapeleka watu Maka, anawapeleka watu Maka, alafu unakwenda kumfanyia hasad, unakwenda kumfanyia uchawi. Ile sio dua, ule ni uchawi. Uchawi unaua, uchawi unauma. Kila siku nasema leo kuna watu hawaonekani kwa sababu ya uchawi. Shekhe, uchawi ni mbaya, ile sio dua. Upale umefanyika uchawi, amenuiziwa kwa uchawi, yakachomwa madawa ya kichawi kwamba mtu fulani fulani, lakini Mwenyezi Mungu anaweza. Shekhe, hao waliolifanya hili siku 10, mimi sisemi nafanya jambo gani, siku 10 hizi tutamwambia Allah.
Unadhani kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an inakubali Albadili ya aina hii, yani kitu cha dua za hivi?
Unaposema albadri au halalbadri ni nini? Halalbadri ni tawassur, Ya kutaja yale majina waliopigana vita vya Al-Badri. Na Al-Badri si ushirikina Sheikh. Ukimsikia mtu anakuambia Al-Badri ni ushirikina, huyo hajasoma wala hajaelewa. Kasoma hajasomeshwa. Al-Badri si ushirikina ila ni tawassul. Na Qur'ani ina ndio kila siku nakwambia kwamba dua ndiyo siraa ya mu'min, ad-dua asraa al-mu'min, dua ndiyo siraa ya mu'min. Na siraa kazi yake shekhe ni kuangamiza. Qur'ani leo watu wengi wanajua Qur'ani ni ya kulia ubwabwa. Qur'ani kuna aya ukizisoma shekhe, mtu angamia anaangamia. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ameangamia Abu Lahabi. Imesoma pale katika dua, umesikia wamekwambia wamesoma sijui mara 1000. Kasoma tabati 1000 shekhe, si mchezo. Wakanuizia, wakaweka madawa ya kishirikina. Shekhe, huyu mtu kafa kwa kadari yake Allah. Ile dua wamechoma sura Al-Badiri, hata zisomeke Al-Badiri 100 shekhe, Mungu kama hajapanga jambo likukute, wallahi alikukuti. Na tutaka kuambia ni tufanye sana dua shekhe, wallahi hasadi zipo shekhe. Kuna mtu anakuchukia hakujui, hajawahi kukuona tena ana Allahu akbar. Shekhe, adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake. Kila siku nakwambia adui wa mwanasiasa ni mwanasiasa mwenzake, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mimi ulisikia kipindi fulani shekhe. Shekhe, mimi hupenda sana kujitolea mfano shekhe, mimi mpaka sumu nishategewa sumu. Mimi unaponiona hapa, wallahi wa billahi, mimi nimetegewa mpaka sumu shekhe. Nimetafutiwa watu mimi waje wanikamate wanifunge shekhe. Tunaelewa shekhe? Shekhe, mimi mpaka nimeandaliwa hutuba za kupotezwa, Firdausi Sharifu asionekane tu mzima huyu mtoto. Hasa shekhe, taasisi, hakuna kitu kinachoongoza kurogana kama watu wa taasisi. Shekhe, usifikiri kama wote waliokuwa gerezani wamefungwa wana makosa shekhe. Wengine wamedhulumiwa shekhe. Kuna mtu dhidi ya nafasi aliyokuwa nayo. Wengine ni mashekhe shekhe, tunawajua sisi. Mwingine ni shekhe kabisa na kilema kama changu, ukimsema kidogo shekhe anakufika ndani. Twamjua shekhe huyo. Amewafunga watu wangapi shekhe? Si kufunga tu shekhe, mpaka kuua watu shekhe. Wapo watu walioua kwa sababu ya pesa, kwa sababu taasisi, unaroga taasisi, unaroga taasisi ya Muislamu mwenzako shekhe, huna machungu. Mtu ambaye alikuwa anawasaidia watu shekhe, mtu ambaye alikuwa na maslahi na Uislamu shekhe, mtu ambaye anawapeleka watu haji kila siku shekhe. Na leo nakupasiri huyu bwana, mimi nimezungumza naye siku ya Ijumaa, na mwezi huu nilikuwa nina safari ya kuelekea Umra. Nakupa hii shekhe, tiketi yangu alikuwa yuko nayo yeye. Siwezi kumuelezea, siwezi kumuelezea shekhe, mimi nina machungu. Ndio maana nikikwambia ndani ya siku 10 hizi kuanzia leo shekhe, tuna kitu tunakifanya. Kila aliyoshiriki katika dua ile kumtilia nia, tutamwambia Allah maneno.
Unadhani sosi ilikuwa ni nini hasa mpaka dua ile kufanyika?
Shekhe, usiende mbali shekhe, ni hasadi shekhe, hasadi, hasadi inaua. Naomba unielewe shekhe, hasadi inaua, hasadi inabadilisha kitu kutoka katika hali yake kwenda katika hali nyingine. Kila siku nasema shekhe, uchawi upo shekhe, hasadi inatuponza shekhe. Hasadi leo tunakusudiana shekhe. Allah akatukinge na mahasidi, na Allah akawape mtiha, akawape la kuwapa kila hasidi shekhe. Shekhe, hasidi ni mtu mbaya shekhe. Shekhe, hasadi ni mbaya shekhe. Leo shekhe, kuna mtu amefanyiwa hasadi shekhe, tayari ananuka maiti shekhe. Yaani mtu hata kama akipaka perfume shekhe, duniani hayupo, akhera anatafutwa. Akhera yupo, duniani mtu anatafutwa shekhe. Watu wamerogezewa shekhe, nenda katika makaburi uone makafala yanayofanyika shekhe. Watu wamefukiwa shekhe, watu wamenuiziwa hasadi, watu wamenuiziwa ubaya, hizi ajali zote unazoziona shekhe, si mipango ya Mungu. Ajali ni nyingi sana shekhe. Watu wanakunywa damu shekhe, na watu hawana hofu na Allah tena. Katika tizama mwenzako alivyofanywa hasadi, yale mabwana yananuizia, yanawanuiza watoto wadogo. Mimi sitokuwa na shida na watoto hawa, nina shida na huyu mtu mzima, na tayari habari zangu anazo, na tayari anajua kwamba yupo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, na hii video kama anaiona, maadamu yeye amelifanya hili, tutamwambia Allah akafanya. Kuna unakwenda shekhe hasadi shekhe, leo nikisema nichambua hasadi shekhe, tutakuwa tumalizi. Kaka yangu, hasadi ni uchawi.
Hasadi ni roho mbaya, na kupa definition ya neno hasadi. Hasadi ni kutamania neema aliyokuwa nayo mwenzako iondoke. Kwa nini awe Sharifu Firdausi? Hajui kusoma yule. Leo kwa nini awe yule? Mimi nimehifadhi Qur'an. Shekhe, mimi hivi nilivyo shekhe, kuna watu wanaumia. Sharifu wakusanya watu 1000 kila Jumapili. Mimi kila siku nakusanya maelfu, watu zaidi ya 1000 na kuzidi. Kuna watu wanaumia shekhe. Nimekupa mfano shekhe, mimi nimerogwa shekhe. Mimi nimetumiwa mpaka ni polisi kunikamata shekhe, mimi nimetegewa mpaka sumu shekhe, mimi nimepangwa njama za kuweza kupotezwa shekhe. Mimi hapa nakwambia tena, anayefanya njama hizo ni Muislamu na ni shekhe.
Inakuwa na faida gani unakwenda kuisoma imani ili kupeleke peponi, lakini unaenda kuitumia elimu yako ya kiimani kwenda kumdhuru mtu?
Allah
Unadhani hii ni namna gani? Yaani umepata elimu kwa ajili usaidie wengine na wewe kunufaisha kwenye maisha ya peponi, lakini unaenda kuitumia kwenda kumwangamiza mwingine
shekhe, Allah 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 shekhe, hii ni hasadi, roho mbaya. Na roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Usione watu wote wanaofukuzwa ni makazini kwamba wote wote ni mipango. Hapana shekhe, ndio maana tukaletewa dua, tusome sana visomo shekhe, tujiprotect sana shekhe. Leo kuna mtu zamani alikuwa anakula milo mitatu minne, leo mlo mmoja unamshinda. Zamani alikuwa anaendesha Range Rover, sasa hivi anaendesha baiskeli. Leo zamani kuna mtu alikuwa na kadha, leo yani amesambaratishwa. Yani shekhe, ni hasadi ni kitu ambacho unatamania mwenzako kimuondoke shekhe. Roho mbaya, na roho mbaya ikizidi ni unakuwa mchawi. Roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Hii waliofanya hapa mashekhe, msije mkainukuu kwamba hii ilichofanyika hapa umefanyika ushirikina, pale yamechoma madawa ya kishirikina, lakini ile dua si kana kwamba dua ndio imemua. Nataka nikwambie yule kafa, ile ilikuwa ni sababu, ile dua ni sababu, ile dua ni sababu. Vifo vyote anavipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Niipe familia Mwenyezi Mungu aipe subra. Shekhe, ni msiba mkubwa, ni pengo kubwa ambalo limeondoka. Adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake. Sisi mashekhe tunarogana sana. Shekhe, uchawi upo, uchawi upo na Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu jicho lake halilali. Mwenyezi Mungu yeye, Mwenyezi Mungu ni hakimu wa mahakimu, wallahi wa billah. Nyie mnaofanya ubaya, mnawaroga watu, mnawafitinisha watu, mnawagombanisha watu, unawafunga watu kwa sababu wewe ni shekhe, una jina, mtu akikusema kidogo unamfunga, wewe unaonga watu, unatoa pesa, unafanya mambo kadhaa kwa sababu wewe star, unawachonganisha watu, unawagombanisha watu, unafanya madua watu wafe. Shekhe, ukijua hili sisi tunajua lile. Shekhe, dua zipo, mi dua ninazo shekhe, lakini siwezi kufanya dua kama hiyo.
na kumdhuru mtu.
Dua siwezi kufanya dua ya kumdhulumu mtu shekhe. Dua mimi ninazo, huwa sisemi sana, na sisi ni watu wa twarika, tunaamini inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwake Mwenyezi Mungu kila jambo linawezekana.
Pia sheikh mtu atorika yule ambaye amesomewa Albadili
Ndiyo, ni mtu wa twarika. Ni msiba shekhe ambao hatuhitaji kuingiza fitna sisi, hatuhitaji kuikurubisha fitna katika msiba huu. Kati ya kipindi sisi kilichobaki ni kumfanyia dua, kilichobaki na moja kwa moja yule bwana yuko peponi, sababu nia ile ya kumdhulumu, memdhulumu, kaondoka na mke wake.
ni kumfanyia
Allahu akbar, hatari sana shekhe, ajali ile isimliki. Mimi nimetumiwa video zile za ajali shekhe, nimefuta. Ni hatari sana. Hawa wote waliofanya haya mimi nawapa siku 10, nawapa, utaona majibu.
siku 10.
Usiniulize nafanya nini. Huwezi ukaondosha ukamuondoa mwamba kama yule aliyokuwa anawasaidia Waislamu, aliyokuwa anatusaidia mashekhe, aliyofanya. Mimi nimekupa siri mwezi huu, mimi mwezi huu wa 9 natakikana niende kufanya ibada ya umra. Tiketi yangu alikuwa tayari, mipango yote anayo yeye. Simu si hapa, simu yangu iko wapi? Shekhe, mimi huyu mtu nimewasiliana naye siku mbili, Alhamisi nimewasiliana naye na Ijumaa nimewasiliana naye, simu yangu iko pale, wallahi wa billahi.
Ona kaa unafanya dua mtu afe. Visomo mimi navijua. Dua yapo. Wewe unajua hili, tunajua lile sisi. Lakini siwezi kufanya jambo kama hili Sheikh.
Hawezi kufanya jambo kama hilo Sheikh Sharif Firdaus. Moja kati ya jambo la kusikitisha sana taarifa hiyo ambayo sasa hivi inapostiwa sana mitandaoni. Albadili ambayo inaelezwa imeondoa mauti au maisha, imeleta mauti kwa shehe mmoja kati ya mashehe wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Sheikh, shukran sana.
Asante sana.
Rekodi